Napopata fursa nazungumza machache ambayo naamini yanaweza yakawa ni mchango mkubwa au ni msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zangu, baadhi ya marafiki zangu na Watanzania kwa jumla na wasiokuwa Tanzania kwa jumla, kwa sababu tunafuatiliwa na watu wengi sana duniani na sehemu nyingi duniani kutokana na kile tunachokifanya kwa kuwasaidia ndugu zetu mbalimbali wanaokutana na changamoto katika safari ya maisha yao. Niweze kusema utaratibu, ni vizuri sana mtu anaonitafuta ambaye yeye anajifahamu kuwa ni positive au ni mtu alioambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi, ni vizuri tukawa na taarifa yake sahihi, kwa maana kadi yake inaonyesha mahudhurio yake ya kliniki yake, lakini vile vile ni vizuri tukawa na historia yake, ametumia dawa gani, amekwenda kwa wapi, sehemu gani amekwenda kutafuta ufumbuzi, amepata ufumbuzi kwa kiasi gani, amekosa ufumbuzi kwa kiasi gani, ni kwa nini amenitafuta. Ndio maana kwa sasa mtu yote anayekuja kunitafuta lazima tumpe kadi ndogo ajaze shida yake ni nini, ili tuweze kujua sasa, au tunaanza matayarisho ya kuelekea kule tunapoona sasa kuna stahiki kuelekewa kutokana na jitihada na uwezo tuliokuwa nao kwa sasa. Kwa hiyo tukipata kadi tuna hakika mtu huyu alikuwa ni positive na anatumia dawa sehemu fulani na ametumia kwa muda wa miaka mingapi au miezi mingapi, amekuja kwetu kutafuta nini na ni kwa sababu gani. Kwa hiyo tunapata history inayotuonesha safari ya muhusika wakati anasumbuliwa au anaishi na virusi vinaoleta ukimwi katika safari ya maisha yake. Tunaanza pale tulipompokea. Tunapoanza tulipompokea, tunaanza kumhudumia kutokana na hali yake. Kuna mtu ana uwezo wa kuangalia figo, kuna mtu ana uwezo wa kuangalia ini, kuna mtu ana uwezo wa kuangalia kila kitu kinachostahiki kuangaliwa katika mwili wake, lakini kuna mtu hana uwezo huo wa kuangaliwa kinachostahiki kutokana na gharama na utaratibu. Kila siku vifaa tiba au vifaa vya maabara au huduma za maabara zinakuwa sio rafiki kwa muhusika. Ndio maana ukitizama wazo la T.R.Msigwa linapishana kabisa na mitazamo ya watu wengi sana. Watu wengi wana kauli hiyo, tunatibu HIV, tunafanya nini, lakini ukimuuliza chimbuko, yani ni kwa umewezaje kufikia namna gani unaondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, hawezi, isipokuwa anaweza akakopi maelezo kutoka kwa T.R.Msigwa au kwa mtu anaonifuatilia, anaweza akatengeneza maelezo ambayo hawezi kuyatafsiri kwa upana zaidi, kwa sababu sio alovumbua jambo hilo, ni mtu ambaye anafata tu mkumbo kwa sababu ya maisha kuwa sio rafiki. Tumesema wenzetu wa kimagharibi wanatumia viral load kuangalia kiwango cha virusi kwenye damu au vipimo vingine kama PCR na kadhalika, lakini sisi timu ya 4A9 nilijaribu kutafakari kwa kina, tunawezaje kuondoa taarifa inomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Ni tulijua kabisa dawa iliyokuwa ndani ya kipimo ndiyo yenye uwezo wa kutambua damu ina tatizo au haina tatizo, au unaweza ukasema mwili umezalisha antibody ambazo zinakutana na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, inaandika mstari kuashiria kwa mtu huyu ni positive. Tulichokifanya, tunatengeneza kirutubisho ambacho inasaidiwa, msingi wake ni 4A9. Unatumia 4A9 na kirutubisho ambayo inakwenda kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga, kufanya zile protini ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Maana yake magonjwa nyemelezi yataondoka, lakini ile damu inajisafisha kwa kuondoa ile kopi iliyokopi, inaondoka ile kopi, maana ile taarifa, na inabakia damu salama. Ikiwa damu salama, ule mstari hautoonyesha kwa mtu huyu ni positive. Ndio maana kila kukicha unavyojaribu kupima katika hivi vipimo Ungold na kadhalika, unaona ule mstari wa kwanza unaendelea kufifia, kwa maana unapoteza uasilia. Unapopoteza uasilia, tafsiri yake taarifa au kopi iliyokuwa ndani ya damu inaendelea kupotea, na inapoendelea kupotea tafsiri yake mtu yule anakuwa ni mzima. Na hapa ndipo tulipoweza, na hapa ndio tunapishana na wanasayansi wa kimagharibi, hapa ndio tunapishana na wale akili kuambiwa na wale wanaojifunza kutafuta ufumbuzi wa kutatua changamoto ya watu wanaoishi na VVU. Kwa hiyo barabara niliyoitengeneza haijabuniwa na mtu yoyote, haijaelezwa na mtu yoyote, isipokuwa wanatumia njia zingine, na vijana wengi ambao naona miongoni mwao walikuwa ni vijana wetu, lakini kueleza kwa kina changamoto hiyo ni ngumu na hawatoiweza. Kwa hiyo kazi kubwa baada ya kupata historia ya muhusika, tunampa maelekezo ya kutumia 4A9 na kirutubisho ambacho ni salama ambao ni 4A5. Baada ya muda tunajaribu kutazama kila kukicha maendeleo yanakuwaje. Nukta ya pili ya mazungumzo yangu ya leo, kuna anayewahi kupona haraka, kuna anayechelewa kupona haraka. Lakini vile vile lazima ufahamu, nilisema mtu aliyokuwa Iringa vijijini ni tofauti na mtu aliyokuwa Iringa mjini. Mtu aliyokuwa Iringa mjini ni tofauti na mtu aliyokuwa Morogoro, ni tofauti na mtu aliyokuwa Arusha, ni tofauti na mtu aliyokuwa Moshi na kadhalika. Hali ya hewa ni tofauti. Hata muhogo unaota Arusha ni tofauti na muhogo unaota Iringa, ni tofauti na muhogo unaota Mbeya, ni tofauti na muhogo unaota Manyara. Haya yote tumeyazingatia kwa kuonesha ubora wa 4A9. Kwa hiyo kuna kupishana mafanikio. Inawezekana ukawahi kupata mafanikio na kuna uwezekano wa kuchelewa kupata mafanikio, lakini ukitumia kwa ufanisi mafanikio ni lazima na ni kwa muda mfupi. Kwa uwezo wa Mungu, tatizo la mistari miwili, mstari mmoja utaondoka na utabakia mwingine ambao unakutambulisha kuwa wewe ni mzima. Kuna changamoto nyingi sana kwenye vipimo ambao si ningependa kuendelea kuizungumzia changamoto hii, lakini leo nilikuwa nazungumza katika redio ya Pambazuko Ifakara. Niliulizwa swali ambao nimeona ni vyema nilitolee ufafanuzi. Inakuwaje kipimo kimoja, boksi moja lina expire date 3 au 4? Jibu lake ni fupi tu, inategemea uelewa wa mtu na mtazamo wa mtu, lakini ni ngumu sana katika mataifa mengine, hata jirani. Huwezi kukuta duka linauza bidhaa moja ina expire date 3 au 4, huwezi kukuta. Kwa hiyo kuna uelewa wa baadhi ya taifa fulani na kuna uelewa wa baadhi ya taifa fulani. Taifa letu, mtu kufanya kitu cha ajabu kwake sio tatizo kubwa, ni kitu cha kawaida kwa sababu ya uelewa. Kila kukicha unaona wenzetu wanakwenda mbele zaidi, sisi tunachelewa kwa sababu nyingi tu ambazo si ningependa kuzizungumza, lakini inategemea mwenyewe mtazamo wako. Unaridhika kuishi hivyo, unaridhika kutumia hivyo, ni wewe na maamuzi yako, kwa sababu wajisemea Wazanzibari, mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo wa sufi, ukiwa nao wewe utaona uzito wa ule mzigo. Kwa hiyo swala la kipimo linabaki kwa muhusika mwenyewe, yeye ndio anaamua kuona apime kipimo gani, kwa faida gani, kwa malengo gani, na mtazamo wake ndio njia pekee inayoweza kumfikisha sehemu ambayo anayoitaka. Kwa mfano, tumepewa watu 7, watu 5 wakapona, mtu mmoja kipimo chake kikawa wiki kabisa, kwa maana ya Gold ikasoma wiki kiasi kwamba inaonyesha ishara ya mstari mweusi kwenye kipimo kuashiria kuwa kulikuwa kuna mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, lakini mtu mwingine tukakosa taarifa yake. Maana yake tumezidi 50% kwa mafanikio tuliyotaka, na hii ndio inatufanya tusiwe na hofu kuzungumza kuwa tumeweza kuwaletea furaha waliokosa furaha, tumeweza kuwaletea matumaini mapya waliokosa matumaini mapya na waliokata tamaa katika safari yao ya maisha, lakini vile vile tumeweza kuondoa maradhi nyemelezi au magonjwa nyemelezi katika mwili wa mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa vizuri na anaendelea na shughuli zake pasipo changamoto yoyote ile. Na ukizoea kwa kuipenda kuitumia kila kukicha, utaona afya yako inazidi kuimarika. Niliwahi kuonesha mtu kakaa miaka 9 hajaongezeka kilo hata moja, katumia 4A9 takriban miezi miwili ameongezeka kilo 17. Unaona tofauti ya kutumia kitu chenye kuleta tija mwilini na kutumia kitu ambacho hakina tija mwilini, hata kama Kinashawishiwa na wana mamlaka watu waendelee kutumia, lakini muhusika anapotumia kile ambacho anachotumia, unaona kabisa hana mafanikio yote, mwili unaharibika, ngozi inapoteza uasilia, anakuwa kwenye changamoto nyingi katika safari yake ya maisha. Niseme pasipo hofu yoyote ile, jawabu sahihi, njia sahihi ni 4A9. Ndio suluhisho, na tuna kila sababu ya kuitangaza, tuna kila sababu ya kuizungumza kuwa ndio njia bora kuelekea katika safari ya mafanikio katika swala la afya. Ni jambo muhimu zaidi. Ni busara kuzungumza tunachojua, ni busara kuthibitisha tulichofanya, lakini ni busara kuelimisha na kuwaambia ndugu zetu mbalimbali wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii kuwa njia bora inayoweza kuleta tija katika safari yako ya maisha ni kutumia 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Ndo suluhisho na njia pekee itakayokufanya uhisi uko imara zaidi, lakini sio kuhisi tu, uhakika wa afya yako utatokana na vipimo utakavyopima na mambo yako yakaenda vizuri zaidi. Nimesema ukitizama kwa macho mapana au kwa jicho pana, ufumbuzi au tafiti yangu inakuja kuleta vitu vitatu muhimu. Italazimika niviongee kwa muda mrefu mpaka pale nitakapoamua kufanya mazungumzo na vyombo vya habari, vyombo vingi na husika, ili kueleza kwa kina faida ya tafiti yetu, na ni faraja kwa taifa letu, ni faraja kwa mataifa ya Afrika, ni kuondoa gharama ambazo zinamkuta muhusika. Kwa mfano, anapotaka kuangalia kiwango cha ini inalazimika alipie. Anachotaka kuangalia figo lina hali gani anatakiwa kulipia. Anachotaka kuangalia kiwango cha CD4 anatakiwa kulipia. Anataka kuangaliwa kiwango cha virusi kwenye damu anatakiwa kulipia. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika mwili wake vinahitaji kuchunguzwa kabla hajala dawa. Unapotumia 4A9 na 4A5, inapoondoka ile taarifa kuwa mtu huyu sasa sio positive, maana yake imeondoka gharama kubwa iliyokuwa inakulazimu uifanye ili uweze kujua kuwa wewe ni positive au una changamoto kutokana na dawa unazokula kila siku au vipi. Kwa hiyo unapotumia dawa hiyo, maana yake unaiondolea gharama hata mamlaka husika. Kwa hiyo kutumia dawa yetu, faida ya kwanza ni kuondoa gharama ambayo haina tija na inamfanya mtu mnyonge mwenye kipato cha chini asiweze kukamilisha au asiweze kumudu gharama hizo kwa sababu ya kipato chake kinakuwa sio rafiki. Kwa hiyo ni vyema ukatumia njia sahihi kwa kuondoa gharama. Lakini njia ya pili ni kuleta matumaini kwa watu wawili, aidha mwanaume au mwanamke. Leo kuna rafiki yangu anataka kuolewa, yuko Sirari. Anawezaje kuolewa wakati kipimo kinatambulisha kuwa mtu huyu ni positive? Maana yake anayetaka kumuoa atashindwa kuanza safari hiyo kwa sababu ana taarifa mwenzake sio salama. Maana yake unaziwia mahusiano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. 4A9 inakuja kuunganisha mawasiliano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwa sababu watu hawa walikuwa wanatenganishwa na mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo hii ni faida ya pili inayopatikana kwa mtu anaotumia 4A9 na 4A5. 4A5 ni kirutubisho kama kirutubisho kingine chochote ambacho mtu anaweza akanywa, lakini ni mahesabu maalum namna gani unaunganisha mfumo wa kuimarisha mfumo wa kinga na kuisafisha damu na damu kuwa salama, na hatimaye mtu kuondokana na mistari miwili na kubakia na mstari mmoja. Lakini njia ya tatu ni kumfanya mtu awe huru na kuwa huru zaidi. Kuna mtu kanijia kutoka Mara ananiambia, T.R.Msigwa, naweza kukaa wiki mbili bila kula kutokana na mawazo, lakini kila ninapokusikia na ninavyokufuatilia napata hamu ya kula na najihisi niko salama, naendelea kuishi. Ndio maana nimeamua kutoka Mara, nimekuja kutembelea Dar es Salaam kupata kukuona uso kwa macho, kuzungumza na wewe. Hili ni jambo linatia faraja. Na njia pekee niliyoamua kutumia Ambayo vijana wengi sasa hivi wanaiga na itawasaidia kama watakuwa wakweli, ni kuonesha kwa ufanisi ushuhuda unaotambulisha uhalisia wa kile tunachokifanya. Ingekuwa kuweka sura ya mtu sio kosa kisheria au kumdhalilisha mtu au kutoa aibu ya mtu, tulikuwa tuna kila sababu ya kupiga picha ya mtu kabla hajala dawa, tukachukua maelezo yake ya wazi kwenye TV kabla ya chochote, tukaanza kumhudumia, na baada ya kumhudumia, kila baada ya wiki tunatoa ile ripoti ili kusahihisha mawazo ya Waafrika walio wengi ambao wanaamini ikiwa mistari miwili haiwezekani ikawa mstari mmoja. Huwa nawauliza kama nilivyouliza leo Radio Pambazuko, ni tafiti gani iliyofanywa na mwanasayansi wa Tanzania kwa uwezo wake wa kutafakari akaona ukiwa positive huwezi kuwa negative? Tafiti hiyo haipo, isipokuwa anaambiwa na wakufunzi na hasa kutoka nje ya bara la Afrika, bwana, ukiwa positive huwezi kuwa negative, na yeye anaimba kama kasuku kwa sababu ana mamlaka na ana miongozo inamuongoza kusema hivyo, anabidi kuwaambia watu hivyo na watu wanaamini hivyo. Lakini kauli hii unawabana watu wenye uwezo mpana zaidi kutafakari na kuleta ufumbuzi katika safari ya maisha, kuweza kuondoa changamoto inayowakabili watu wanaoishi kwa kula karanga kila kukicha. Haiwezekani miaka 40 taifa lililokuwa huru, lililopata uhuru linakosa suluhisho na bado linawatumia mamlaka zao kutengeneza mianya ya kuwabana watu wenye uwezo mpana wa kutafakari ili kuwaletea suluhisho ndugu zao wanaochoka kula karanga. Mimi nafuatwa na watu wengi sana kila kukicha, mtu anakwambia namna gani ngozi ilivyoharibika, mtu anakwambia namna gani anavyonenepa pasipokuwa na mpango wote, mtu ananenepa juu chini anenepi, miguu inakonda. Kuna changamoto nyingi zinawakuta baadhi ya watu na anapoteza dira katika safari ya maisha yake. Hili ni jambo ambalo tunaliona kila kukicha. Kwa hiyo tunaeleza kile tunachojua kutokana na kile tunachofanya kwa faida yetu, lakini kwa faida ya ndugu zetu wanaoishi na changamoto ya mistari miwili na hatimaye kuondokana na mstari mmoja na kuendelea na matumaini mapya katika safari hiyo. Nilisema niseme tena, sidhani kama kuna familia haijaguswa na tatizo la VVU takriban miaka 40. Kwa namna moja au nyingine, inawezekana ukawa umeguswa kwa namna moja au nyingine, lakini suluhisho la kuondokana na mistari miwili liko wazi kabisa. Na hadi sasa ukitizama tulipoanza kuwasiliana na mamlaka husika, kama sikusahau ni tarehe 9 2011 ndipo tulipoanza kutafuta ni namna gani tunaweza kupata vifaa tiba ili watu wasiokuwa na uwezo waweze kupima, na hatimaye hatukupata mafanikio hayo, lakini barua hiyo nayo mpaka leo. Ndipo tulipoamua kuanza kutafuta mbinu mbadala wa kuweza kumtumia muhusika ili kuweza kujua kiwango chake cha CD4 kinaongezeka kiasi gani, kiwango chake cha virusi kinaondoka kiasi gani. Lakini bado tukaona tuna kila sababu mtu anapokwenda kuangalia katika vipimo hivi au hospitali hizi ndogo, ataambiwa bwana, wewe bado positive, afya yake imeimarika, maradhi yameondoka, lakini bado kuna taarifa katika mwili wake. Kwa lugha yao wanasema ni memory, inaonyesha kuwa mtu huyu alipata tatizo fulani na ikabaki taarifa hiyo. Kazi kubwa iliyotukabili katika miaka yote hiyo hadi leo, ukipiga hesabu utajua ni miaka kadhaa, ni kutafuta namna gani tunatenganisha damu na kuiondoa kwenye kopi ilo kopi. Na hata ukitizama viral load machine ni kopi, inasema kopi, haisemi virus kama wanavyoimba watu wengine, inasema damu imekopi. Na kawaida ya mashine ile inaonyesha kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu uko kiasi gani. Kwa hiyo damu imekopi utaratibu ambao sio. Kwa tunachokifanya sisi kupitia msingi wa dawa ya 4A9 ni kuondoa mzigo ule, na hatimaye mashine ya viral load isioni mzigo uliokuwa ndani ya damu na damu ikawa salama, kwa maana haitoonesha mzigo, kwa maana haitoonesha wale virus.
Kilichobaki sasa ni kuondoa ile taarifa au kumbukumbu inomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na kubaki kuwa salama. Ndiyo maana tumeanzisha mfumo wa file system ili kuendelea kufuatilia, lakini maana kuendelea kufuatilia ni kujaribu kupanua wigo wa fikra na wigo wa tafiti. Hapo baadaye ni kuona namna gani tunaweza kuangalia upande wa moyo. Tumeshaona anayetumia 4A5 anaweza kaa miezi 4 mpaka 5 hasumbuliwi na moyo, lakini tuna ushahidi watu waliokuwa wamezungukwa na maji, moyo umezungukwa na maji, wameweza kupona na kuendelea vizuri. Kwa hiyo kuna bakteria wengi, kuna vitu vingi vinaondoka kwa sababu ya kutumia 4A9 na 4A5. Kwa hiyo kila kukicha akili yetu inazidi kupanuka ili kuendelea kuona ni namna gani tunaweza kuwa na uwanja mpana zaidi kuwasaidia watu. Kwa hiyo tunaanza mwezi huu kuanza sasa kuongea na baadhi ya vyombo mbalimbali ili kuelimisha Watanzania. Baada ya muda fulani tutaongea sasa na jopo kubwa la wanahabari kutoa taaluma namna gani asili yetu inaweza ikawa ni suluhisho kuliko sayansi waliosoma wenzetu ambao haijaleta tija ya kutosha. Tokea tuanze kupata msaada wa karanga hadi leo ni takriban miaka kadhaa iliyopita, lakini hakuna suluhisho. Lakini kushawishi mamlaka husika kutokana na vigezo ambavyo vinashikika, ambavyo vina maana zaidi, ni namna gani sasa mtu anaweza akatumia 4A9 pasipo kutumia dawa nyingine na akawa salama na maisha yake yakaenda bila changamoto yoyote ya ile katika safari yake ya maisha. Endelea kunifuatilia katika ukurasa wangu wa YouTube, kwa ukurasa wangu wa Facebook na Instagram na kadhalika na TikTok. Unaweza ukawa unanufaika sana na utaelimika sana, na kila kukicha watu wanazidi kuongezeka kutokana na taaluma kubwa tunayoitoa kwa faida ya kile tunachokifanya. Lengo kubwa ni kuwanufaisha Watanzania wenzetu wanaoishi kwenye changamoto ya maradhi kwa muda mrefu pasipo kupata suluhisho lolote. Vibaraka wanaoimba kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, muda si mrefu watakuwa waumini wetu na watakunufaika kutokana na uhalisia wa kile tunachokifanya kwa faida yetu kama Watanzania, lakini kwa faida ya wenzetu ambao ni majirani zetu na ndugu zetu ambao wako nje ya bara la Afrika, kutokana na ufuatiliaji wao kupitia YouTube yetu. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona taaluma tunayotoa, utaona ushuhuda unaotolewa na T.R.Msigwa, watu tofauti tofauti wakiendelea kueleza uhalisia huo. Nami niliamua maksudi kuwaza njia bora ya kuonesha vipimo inasaidia kuondoa uzito wa fikra unaomkabili muhusika na mtu kuwa wazi na kaendelea na shughuli zake pasipokuwa na sababu yoyote ile. Tumeona hata vijana wengine nao wanaanza kuiga mfumo huo. Nafikiri unaweza ukawasaidia kama watakuwa wanajua wanachofanya na wanafanya wanachojua. Kikubwa zaidi ni lazima uthibitishe unachofanya kuliko kusema unachojua. Unaweza ukawa unajua mambo mengi sana, lakini si muhimu kwa muhusika. Muhimu kwa muhusika ni kuthibitisha unachosema. Ndio njia bora zaidi, ndio njia inayotusaidia. Hatutumii nguvu kubwa kwenye matangazo sehemu yoyote ile, lakini uthibitisho wetu katika mitandao ya kijamii ndio njia bora zaidi inayowafanya watu waendelee kuambiana kila kukicha na waendelee kumfuatilia T.R.Msigwa, na hatimaye faraja na matumaini mapya yanaanza kurejea katika nafsi yao, na wataanza kuzungumza kuwa njia bora ni 4A9. Na 4A9 sio tu kwenye swala la VVU. Nenda ukatizame ziara zangu nilizofanya katika bonde la Kilombero takriban zaidi ya miaka mitatu mitatu. Tumekuwa tukikusanya maoni kwenye watu tofauti, magonjwa tofauti tofauti, namna gani tunaonesha mahojiano baina ya vijana wetu na wahusika wenye maradhi tofauti tofauti, wenye tatizo la moyo, wenye tatizo la sukari, wenye tatizo la ganzi, wenye tatizo la vichwa. Utaona watu wengi ambao tumewahoji wamepata tija ya kutosha baada ya kamera yetu kuwafikia na kuwauliza. Lengo ni kutaka kusikia kutoka kwa wahusika, je, wanaizungumziaje 4A9?
Je, wameitumia 4A9? Kitu gani kimewatokea? Ni madhara au ni faida? 90% ya wilaya na vijiji tulivyokwenda tumeona ni faida tosha kuliko asilimia nyingine, kuliko dawa zingine zozote zile. Tunajua kuna watu wanajiuliza, tukimpa nafasi Msigwa sisi tutakuwa wapi? Usiwe na wasiwasi, T.R.Msigwa hatomsahau mtu, lakini lengo, dhamira ni kuwasaidia watu wenye mazingira magumu na maisha ambayo sio rafiki. Leo tuliwasaidia watu katika bonde la Kilombero. Katika watu 7 ambao tuliwapa msaada mwezi wa Ramadhani, wote wameenda kupima wamekuta negative, na sisi tumepeleka vipimo hivyo katika YouTube. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana na ushuhuda huo. Lakini tunataka kuchukua Zanzibar, tunatuma watu wetu maalumu kwenda kuomba kwenye kitengo hicho cha watoto yatima ambao wanasumbuliwa na VVU. Tuone namna gani tunaweza kuwasaidia angalau watoto 10 kwa gharama zetu, tuweze kuwaondolea changamoto ya kula dawa kila kukicha kama wataridhia. Ni msaada huu ambao nimeufikiria leo, nimeona ni vyema kuwasaidia watoto wale ambao wako kwenye nyumba maalum ya kulea watoto yatima, lakini wao wanasumbuliwa au wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tutamtuma mjumbe wetu kwenda kuzungumza nao, wakikubali tutatoa msaada huo kwa kuwatibu watu 10, na mwisho nitakwenda kuwapima na tutaonesha ushuhuda wao moja kwa moja pasipo kuonesha picha zao, kwa sababu ni watoto wameondokewa na wazazi wao, wanaishi kwa misaada. Si vizuri kuwatangaza au kuwaweka sura zao wazi, lakini vizuri kuondolea changamoto zinawakabili na afya zao ziendelee kuwa imara. Tunakuruhusu wakati wowote, muda wowote kujenga hoja kwenye kazi tunayoifanya. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Lakini inawezekana ukawa na swali lolote la kuniuliza T.R.Msigwa, milango iko wazi kwa mwanachuoni na asiyokuwa mwanachuoni. Anaweza akanipigia simu 0752819047 ili aulize swali lake au aweke alama ya kuuliza pale anapomashaka, ili tuone namna gani tunaweza kumjibu na kumfafanulia ili aweze kuondokana na kitandawili au na uzito wa kifikra kuwa ukiwa na jambo fulani huwezi kuwa na jambo fulani. Milango iko wazi kwa mtu yoyote anayotaka kuuliza, tunamkaribisha. Unaweza ukanifata kijijini kwangu kule Mbezi ninapoishi, na tunarekebisha ofisi yetu ambayo ndio itakuwa kliniki yetu. Lakini unaweza ukanifuata kwenye maktaba yangu ambayo naendelea kufanya tafiti zangu mbalimbali Magomeni Usalama. Unaweza ukatumia namba hiyo au namba ya Tigo 0713646691 ili uweze kuwasiliana nami, ili tuweze kushauriana, kuulizana kwa faida yako na faida yangu, lakini kwa faida pana zaidi kwa kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa katika bara la Afrika ili waondokane na changamoto kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Lakini akili kuambiwa wamepata pigo kubwa sana, hata hao wakubwa wa dunia wanaanza kuambia ifikapo mwaka fulani dawa itapatikana. Sasa sijui itakuwa imepatikana vipi, na wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Usia wangu na ushauri wangu, tusikae ndani ya box, tupanue wigo wa kufikiri na tusikate tamaa, tuendelee kujifunza ili tufikie katika lengo. Mimi nimekaa takriban miaka 20 na kitu katika bahari hii na hatimaye nina suluhisho la kutosha na nina uwezo mzuri sana wa kutatua changamoto hiyo ya mistari miwili na kuacha mstari mmoja kutokana na ufanisi, kwa sababu najua ninachofanya na ninafanya ninachojua. Hatushangai wala hatutopata tabu yoyote kwa vijana ambao wanao wanaibukia na wanajifunza, kwa sababu mwalimu atabaki kuwa mwalimu, mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi. Kuishi bila mistari miwili inawezekana. Chukua hatua. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.